Endometritis labda kwa mfano, ikapelekea akatolewa kile kizazi katika umri mdogo kabisa. Anakuja huku baadaye anaolewa kwa mfano. Anapoolewa, zawadi ambayo inapaswa kutokea pale ni watoto. Mwanamke kama huyu anaweza akawa na sifa ya moja kwa moja kwenda duniani na kutafuta surrogate, kwa maana mayai yake yatatumika, mbegu za mume wake zitatumika, na atakwenda kupata watoto kwa maana ya kutumia surrogate. Surrogate ni mwanamke ambaye anatumika kubebea mimba familia fulani, na baada ya hapo anakabidhi yule mtoto katika familia ile, na inafanyika katika dunia ya sasa. Na mwanamke mwingine ni kwamba pengine anaweza akawa anaishi mbali mbali na mume wake, wanakaa mbali, wanaonana mara chache sana. Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakaenda kwenye ART center, kwa maana ya fertility center yoyote ile duniani, na wakatoa konseni yao, na wanapotoa konseni yao kitachotokea ni kwamba wanaweza wakaenda na surrogate wao wakaweza kupata watoto wao. Huyo baba akaendelea na shughuli zake na huyu mama naye akaendelea na. Kwa hiyo wanaume pia wamependelewa sana kwenye matibabu ya ART. Kwa mfano katika ART, kwa maana ya Artificial Reproductive Technology, ni kwamba unapokuwa unafanya IUI, mwanaume hapa ndiye aliyependelewa zaidi, kwa maana ya mbegu zake zinakuwa ni kidogo, japokuwa ni nzuri, zina umbo zuri, lakini concentration yake ni ndogo. Basi mwanaume huyu kwenye familia yake mkewe atafanyiwa IUI ikiwa amepimwa na amethibitika yuko vizuri. Kwa hiyo mwanaume ambaye yuko vizuri, mbegu zake ziko vizuri, na mkewe tu ndo mwenye matatizo, basi familia hii itafanya IVF. Kwa hiyo IUI is done based on male factor. Male factor. IVF is done based on female factor. NX done based on severe male factors. Kwa hiyo ukiangalia katika ART, mwanaume ndio kapendelewa zaidi. Hii inafanyika kwa sababu ya mwanaume na hii inafanyika kwa sababu ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anaweza akawa na mbegu kidogo. Ukiwa umekwenda kwenye ART, wanaume nendeni mkapime mbegu zenu. Nendeni mkapime mbegu zenu, kwa maana ya kwamba ili kujua nini kinachelewesha kupata watoto katika familia yenu. Na unapofanya hivyo unarahisisha kulishughulikia tatizo mapema kabla ya kukaa kwa muda mrefu bila kujua tatizo. Na hizi huduma za ART zinategemea sana mwanamke ambaye bado umri wake una nguvu. Mwanamke anapochelewa sana kwenda hata kwenye ART, hata hizi, kwa mfano mwanamke ambaye umri wake umesonga sana, hata IUI hawezi kufanya. Mwanamke ambaye umri wake umesonga sana, hata IVF hawezi kufanya. Kwa yai lile likiwa halina ubora, atakwenda na yeye kwenye X. Na X hii katika dunia ni very expensive. Anaweza akajikuta kwamba anatumia gharama kubwa kupata mtoto kwa sababu ya kuchelewa sana kupata matibabu. Kwa hiyo wanandoa wanapokaa kwa mwaka mmoja au zaidi, wanapokaa katika ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku wakikutana mara kwa mara, lakini bado hawapati ujauzito, kwa maana yule mama ana mzunguko mzuri tu na yule baba anaendesha gari yake vizuri tu. Kwa hiyo ikifika katika hali ya kawaida kwamba mwaka umeisha au zaidi bila kuwa na mtoto, ili hali mnakutana mara kwa mara, mama anapata mzunguko vizuri, baba anaendesha gari yake vizuri, lakini bado hampati mtoto, Basi nyinyi mnapaswa kwenda hospitali. Nyinyi mnaanza kuitwa wagumba. Kwa mnachopaswa kufanya, nendeni hospitali katika nchi yetu. Hospitali ziko kote katika nchi yetu. Nendeni katika nchi yetu. Serikali imeweka hospitali nzuri sana katika nchi yetu. Si hospitali za serikali tu, na hata za binafsi katika nchi yetu. Kawaoneni wataalamu wametapakaa nchi nzima. Nchi yetu ina hospitali nyingi kila mahali. Kila mahali kuna hospitali. Kwenye kata kuna hospitali, kwenye tarafa kuna hospitali, kwenye wilaya kuna hospitali, kwenye mikoa kuna hospitali, kwenye kanda kuna hospitali. Kwa hiyo nendeni mkawaone wataalamu wabobevu kwenye zile hospitali zetu. Watawaambia shida ni nini. Na wakisha kuambia shida ni nini, jaribuni kufata yale wanayowaelekeza. Na ikifika mahali ukagundulika kwamba pengine wewe shida yako mbegu huna kabisa, ama wewe shida yako mirija imeziba kabisa, wataalamu wamejitahidi kukutibu lakini bado mirija imeziba, nenda kafanye ART. Nenda kafanye matibabu ya IVF au X kulingana na wewe mwenyewe ambavyo utakavyokuwa una indication yako. Na kila mwanamke ana shida yake. Kwa hiyo kufanikiwa au kutokufanikiwa katika matibabu ya either X au IVF au ART kwa ujumla itategemea na mwanamke. Kila mwanamke na jambo lake, kila mwanamke na shida yake. Kwa hiyo usije kudhani kwamba pengine kila mwanamke anafanana na mwingine. Hapana. Kila mwanamke na jambo lake na kila mwanaume ana shida yake. Kuna mwingine ana teratospermia, kuna mwingine ana azoospermia, kuna mwingine ana atenospermia, kuna mwingine ana aspermia, kuna mwingine ana polyspamia. Kwa hiyo kuna kila mtu ana jambo lake. Kuna mwingine ana hyper azoospermia. Kwa hiyo kila mwingine kila mtu ana jambo lake. Kwa hivyo unapokuwa unakaa kwenye ndoa kwa muda mrefu bila kuwa na watoto, kapimwe, kafanye uchunguzi. Unapofanyiwa uchunguzi, likijulikana mapema, litibu mapema. Na kama linahitaji matibabu zaidi, nenda duniani kote kafanye matibabu zaidi. Usikae bila kufanya matibabu mapema, kwa sababu hata swala la ART au IVF au X au IUI linategemea sana umri wa mwanamke. Mwanamke ambapo umri wake unapokuwa ni mdogo, basi huyu mwanamke ana uwezekano wa kufanikiwa mapema zaidi kuliko mwanamke ambaye umri wake ni mkubwa. Na mbaya zaidi katika dunia ya sasa ni kwamba wanawake wengi wanaokwenda kwa ajili ya matibabu ya ART huwa wanagundua shida ile ukiwa umri umesogea zaidi. Lakini kama wangekuwa na uwezo wa kujua tatizo mapema, wangekuwa na uwezo wa kulishughulikia mapema. Na kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba unapokaa kwenye ndoa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja na hushiki ujauzito, nenda kawaone wataalamu uweze kutibiwa na kujua shida ni nini. Na kwa mwanaume anaweza akakutana na mwanamke vizuri tu na akawa anaendesha gari yake vizuri, akaendesha baskeli yake vizuri tu, akaendesha pikipiki yake vizuri tu, lakini akawa hana uwezo wa kuzalisha. Hii kwa mwanaume ni kawaida. Anaweza akashindwa kuzalisha kwa sababu ya kukosa mbegu kabisa, pamoja na kwamba kunaweza kukatoka chochote, lakini anaweza akakosa mbegu kabisa. Na jambo lingine ni kwamba unaweza kuwa unaendesha gari yako vizuri, lakini uwezo wa kuitwa baba unakuwa ni mdogo. Lakini pia moja ya dalili ambazo zinaweza zikakupa shida kichwani kwamba unaweza usiwe na uwezo wa kuzalisha ni pale unapokuwa unashindwa kuendesha gari yako vizuri. Kwa hiyo mwanaume, unapoona kwamba kuna shida pengine katika uendeshaji wa baskeli yako au uendeshaji wa gari yako au usomaji wa katiba katika nyumba yako, basi unachopaswa kufanya ni kwamba kawaone wataalamu ili kusudi uweze kutibiwa. Na ukiisha kutibiwa, basi Msikilize mtaalamu ni matibabu gani utayafata, na ili kusudi upate watoto katika nyumba yako. Kwa hiyo hata mwanaume vile vile anaweza akafanya dona vile vile. Kwa hiyo wasikilizeni wataalamu